Leo tarehe 12 uwekezaji day ya CRDB hapa katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center. Nimefika hapa kupata madini mbalimbali, lakini ghafla nikakutana na ndugu yangu hapa ambaye amevalia mavazi ya asili na ameshika picha ya Mama Samia, yeye mgongoni mbele yake, lakini ameshika pia bango pia la Mama Samia, na kama jinsi unavyomuona anacheza cheza. Ndugu yangu, mambo vipi?
Bwana, niko poa kabisa, niambie.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Msechu, ni mhamasishaji na pia ni mwenyekiti wa vijana wa Samia. Hiki ni kikundi ambacho vijana wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa.
Niambie.
Kwa nini umeamua kudesign mavazi kama haya?
Cha kwanza kabisa tutambue kwamba tuna rais katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali hii ya awamu ya sita. Na jinsi ambavyo nimevalia hivi ni namna ambavyo naweza kufikisha ujumbe hasa kwa vijana, tuwe wazalendo na tudumishe utamaduni wetu. Naona kabisa jinsi nilivyovaa hivi ni mavazi ya Kimasai, na unajua kabisa Wamasai ni nembo yetu ya taifa ya kuwakilisha nchi yetu.
Lakini Wamasai hawavai picha. Wewe kwa nini umeamua kuvaa picha ya mama kabisa?
Of course ya picha ya mama, ndio maana nikakwambia tutambue kwamba tuna rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa.
Kuvaa hivi na kuweka picha hivi ni kuonyesha uzalendo wetu kama Watanzania na kuonyesha uzalendo wetu kama vijana ambao tupo katika taifa hili la Tanzania.
Mbali na hivyo, miaka miwili ya Samia unaweza kuizungumziaje wewe kama mzalendo?
Hapo umenigusa. Katika miaka hii miwili ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana. Nadhani unajua kabisa kwamba wanachuo walikuwa wanapata matatizo kidogo mambo ya boom, lakini umeona Mheshimiwa Rais alichosema na tayari wanafunzi sasa hivi wanachekelea. Na hacha hivyo tu, mambo mengi ambayo yaliyofanyika katika serikali hii ya awamu ya sita, ukiongelea mambo ya miundombinu, ukiongelea mambo ya elimu, ukiongelea mambo ya afya, ukiongelea mambo ya shule, shule huko zote zimekuwa vizuri, madarasa yamekuwa mazuri, sasa hivi ana feni.
Kweli ni mambo mengi.
Wewe kipindi hiko wakati unasoma ulikuwa unapepewa na feni? Kipindi ambacho unasoma wewe?
Mimi nimesoma St. Kayumba, lakini tusizungumze mengi na ni leo ni siku ya uwekezaji hapa kupitia CRDB.
Ndio. Sawa.
Una lipi la kuambia Watanzania?
Cha kwanza Watanzania naomba watambue kabisa serikali hii ya awamu ya sita ikiongozwa na mwanamama jemedali, mama wa mama wa Afrika, huyu ndo mama yetu. Mwah! Watambue kwamba wana rais ambaye hajawahi kutokea katika dunia hii ya Tanzania, yaani dunia nzima hii hajawahi kutokea rais kama huyu, tena wa mfano. Huko kote huko wanamwangalia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nawasihi wa Tanzania tupendane, tuwe na umoja na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusianze kubeza vitu ambavyo havitakiwi.
Umeongea mengi, wamekuelewa Watanzania. Mtazamaji, mimi ni Said Ramadhani na niko na mzalendo hapa katika tukio la uwekezaji la CRDB.
Bwana, vijana tufanye kazi, tufanye kazi.
Asante sana.